Saseni, hope mko poa. Nyota bado inazidi kung'ara, na leo niko town Pink and Pearl, kinyozi ya wanawake. Nimeletwa hata na mzee. Kwa sababu gani amekuja? Amekuja kuona ile kitu yenye wanachezea usiku ikioshwa, ikinyolewa. Sasa usione kutumbo kumefura hapo hivyo, sinako mimba, ni kushiba, nimeshiba asubuhi. Sawa. Sasa huku hivi ukikuja wako na room kama 12, sijui Orchid, Mulberry, Daisy, unachagua yenye unapenda. Mimi nikaingia Orchid. Sasa huku hivi unakuja unanyolewa. Sasa wamama, wacha niwaambie kitu. Mnajua wasichana wadogo wamegundua siri ya kunyoa. Siri ya kunyoa si kunyoa na naset. Siri ya kunyoa si kunyoa na wembe. Siri ya kunyoa ni kuja kufanyiwa waxing. Na kila mtu anafanya waxing, lakini kuna pahali penye wanafanya waxing the right way na ni hapa. Sawa sawa. Ukiingia unafanyiwa scrubbing, ukishafanyiwa scrubbing unastimiwa, after kustimiwa ndo unanyolewa. Ukinyolewa hautapata midundo. Umeona wewe ukitumia wembe kwa nyumba unapata midundo. Ukipatia Johnny bwana hiyo kitu yako anapiga na butwa bwa, anaangalia na shangaa hizi ni vitu gani zimefura. Na akienda huko hivyo Nairobi University anapata ruchana rudogo rwao ruko soft. Kimbieni kwa page yao Pink and Pearl uone vile wanafanyia watu hiyo mavitu na vitu zao zinakuwa soft. Sasa hata kama uko na midundo, uko na ingrow hair, kuja hapa hivi utatengenezwa. Na bei zao ni very affordable, 1000 shillings tu. Ini Easter nyi watu mnajua mabwana waendi kazini, wako nyumbani, wapeni vitu safi, vitu soft soft. Sawa sawa, kimbieni Pink and Pearl mtengenezwe.